Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Tangu mwezi Februari mwaka huu, Urusi imeshakwisha kuteka nyara maeneo mengi sana ya taifa la Ukraine. Miji mingi, mikoa mingi ipo katika himaya ya utawala wa Vladimir Putin ambaye anatumia majeshi yake kwa njia ya ubabe alionao na kuwafanya watu wa mazingira husika kuweza kuwa katika utawala wake. Kwa kile ambacho kinaendelea ni kwamba Urusi pamoja na Ukraine wote wanalipizana visasi kwa kutumia majeshi yao ambayo yako kwenye mapigano kwa muda mrefu sana. Nguvu ya kijeshi ya taifa la Urusi inaonekana ni kubwa sana mpaka sasa hivi dhidi ya ndugu yake ambaye anaitwa Ukraine, hasa ukiangalia kwa tukio ambalo limeweza kuripotiwa leo na DW ya kwamba Kherson ni mkoa pekee ambao ulikuwa chini ya mateka ya taifa la Urusi tangu kuweza kufanyika kwa uvamizi huo mnamo mwezi Februari. Jeshi la Ukraine ambalo lipo katika mkoa huo wa Kherson lipo chini ya ulinzi wa majeshi ya Urusi ambayo yameteka mazingira hayo na kuweza kuwafanya hata wananchi wa eneo hilo waweze kuwa chini ya ulinzi wa mamlaka za taifa la Urusi. Hata hivyo sasa, kwa kile ambacho kilionekana
kwa tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, Urusi ilitarajia kuweza kufanya upigwaji wa kura, lengo likiwa ni mpango mkakati wa kuifanya Kherson iwe miliki halali ya taifa hilo la Urusi. Lakini kwa kile ambacho kinaonekana ya kwamba ni kitisho cha kiusalama ambacho hakikutolewa ufafanuzi wowote ule na Krili ambaye ni mwakilishi wa taifa la Urusi katika eneo hilo la Kherson, kilionekana ni kigezo ambacho kilizuia upigwaji wa kura kwa Urusi kuweza kulimiliki eneo hilo. Hisani ya DW ndiyo ambaye imetutengenezea taarifa hii hapa. Bye bye mpaka wakati mwingine kweli.